Hivi sasa, as I told you kwamba nitakuwa na mgeni wangu humu ndani na tayari ameshazama mjengoni tayari. Hapa tunaye Bwana Emmanuel aka MC Pilipili. You warmly welcome, brother. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa mzee.
Uzima upo?
Bwana uzima upo, uzima ni mkubwa.
Ah.
Najisikia vizuri sana bwana kuwa Point FM bwana.
Oh yeah, hapo ndo 96.5 Point FM ndo kwenye ulimwengu wa burudani.
Yes. Ulimwengu wa burudani.
Karibu sana.
Kwa hiyo nimefurahi sana bwana. Sababu Meriwa tumeijua muda mrefu, lakini this time ilikuwa unatoka pale, unatoka hapa mpaka uende mjini kabisa.
Oh yeah. Okay.
Wewe au utaenda Dar es Salaam, lakini sasa hivi media bora imetufata nyumbani.
Hebu rudia hapo tena. Media bora.
Media bora imetufata nyumbani.
By the way, ni the best media kuwahi kutokea kwenye tasnia za media na nini. Huyu huyu ni MC kwenye matafrija mbalimbali. Wewe huyu huyu ni mchekeshaji. Unawezaje kumudu hivyo vitu ambavyo na tayari sasa hivi unataka kujiingiza kwenye masuala ya siasa?
Ya siasa. Hivyo unajua mara nyingi huwa vinakuwa ni aina ya mtu anavyokuwa. Mfano mimi ni mtu ambaye nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo mara nyingi watu of the kind tunakuwa tuna nyota yetu fulani hivi ya kufanya vitu vingi.
Oh, yeah.
Muone mtu mwingine ambaye amezaliwa mwezi wa 10 ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond pia utamuona ni CEO, lakini pia wakati huo ni msanii, lakini wakati huo kwenye Wasafi Bet, wakati huo utaona
Ni mfanya biashara tu tayari.
kwenye sijui sabuni sijui nini.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwenye kufanya vitu kadha wa kadha ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye ana muono mdogo, anasema mbona unafanya vitu vingi sana? Ila mimi sasa mimi ndo vitu vyangu, kwa sababu vingi kati ya hivyo yani hamna kazi, ni vitu ambavyo mimi navipenda, nimekulia yani kwenye vitu hivyo.
Okay.
Mfano swala la uchungaji. Swala la uchungaji mimi ni malezi, yani ni malezi ndio ni jinsi nilivyolelewa.
Oh yeah.
Yani hata mimi unavyosikia pia ni mwalimu. Nilipokuwa narudi kwenda kuja kufundisha shule ya Jubilee High School pale, ni kwa sababu mimi katika maisha yangu somo ambalo nimewahi kufaulu vizuri sana kuliko masomo mengine yote ni Bible knowledge.
Yeah.
Yani mimi Bible knowledge na divinity ni masomo ambayo nimefanya vizuri sana kuanzia kwenye mitihani ya kawaida mpaka mitihani ya taifa. Na ndio sababu ya kusema bwana Pilipili, kwa nini usirudi uje kuwa mwalimu Dodoma? Yaani mimi nilirudi kuja kuwa mwalimu wa dini. Sasa hapo sijawa time si Pilipili, umeona?
Okay.
Ya kwa hivyo ile mimi ilikuwa ni kitu ambacho msingi wangu. Sema tu kilikuja kuonekana baadaye. Kwa hiyo huwa mimi akinisumbui kwa sababu ni imani yangu, ni kitu ambacho niko nacho.
Okay.
Na ni kitu ambacho nakifanya. Na siasa baadaye nilikuja kuwa nafundisha history na nafundisha civics. Lakini pia watu wengi ambao tumezaliwa mwezi wa 10 pia tuna hiyo kutaka haki, kupigania haki, kusaidia watu wengine, na ndio sababu ukiangalia kwenye mwezi wa 10 utagundua pia Jakaya Mrisho Kikwete pia amezaliwa mwezi wa 10. Kwa hivyo hivyo vitu ni vitu ambavyo yani it's our life, ndio jinsi tulivyo yani.
Uchekeshaji umekupa platform ya kutosha sana na tangu ulipoanza kujishughulisha nao, si ndio?
Yep. Yep.
Unaonaje level ya comedians kwa sasa hivi, kwa comedy ambavyo ilivyo, tukianzia mbali kwenye stand up comedy, labda live comedies ambazo ukitofautisha na hizi comedy ambazo watu wana shoot clip kabisa kwa ajili ya kuuza CDs na nini, hii live standing comedy imekaaje?
Yani mimi hapa ilipofikia ndio mimi nilikuwa nataka. Yani ndio kitu ambacho tuseme, kwa sababu kwa vijana hao wanachofanya ndio kitu pekee walichonacho, ndio ambacho wanaweza kukifanya. Kwa sababu mimi nilichokifanya ni kupita, kutengeneza njia, kutumia machozi, jasho na damu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa na wakati mwingine nafanya sherehe hata 2 3, afu hela yangu yote ile nachukua naingiza kwenye show. Na bado show inaweza isilipe. Mimi sikuwahi kufikiria.
Sababu ni kitu ambacho unakipenda. Ulikuwa unaamini ipo siku kitakuja kitakulipa.
Kabisa. Kabisa. Na ndio maana unaona kwenye kila tasnia kuna watoto wangu kwenye kila tasnia. Sasa hivi nimefikia sasa na wajukuu. Maana mimi ukimwangalia mtu kama ukiangalia mfano wa Tubaki, utaona MC Kisoli anayesimama mbele na mtu anaitwa MC Munga.
Yeah. Munga Gilbert.
Sasa Gilbert na huyu Kisoli ni wanangu kabisa.
Oh yeah.
Yani ndo anaanza stage, yani MC Kisoli yuko benki anasema bro, nina ndoto ya kuwa MC na ndoto ya kuwa mchekeshaji, namchukua sherehe ya kwanza fanya.
Umewatengeneza.
Na mimi sasa tofauti na watu wengine, mimi kama mfano MC Kisoli nilikuwa naweza nikamchukua nikaenda naye kwenye sherehe nikamfundisha UMC na akaona jinsi ninavyofanya, alafu nikamrudisha na gari yangu mpaka kwake, alafu nikampa yeye hela.
Nikampa 20,000 au 10,000.
Ndio maana nakurespect sana.
Sana sana. Sasa unaona kama ukiangalia mtu anaitwa Joel Master wananilia kule, ni kijana ambaye mimi ndo nampa stage yangu ya kwanza Mwanza.
Ndio maana nakurespect sana. Joel Master. Okay.
Umeona back then.
Yeah, ametokea Mwanza by the way.
Kwa hiyo sasa tukija kuona watu kama kina Kipotoshi, yani ni wajukuu ambao hao walianza kuniangalia wapo huko huko Kyela.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hivyo ilipofikia ndipo nilikuwa nataka. Ukiangalia kwenye interview zangu zote za mwanzo nilisema tupate vijana wa kufanya comedy, lakini pia watu wawe tayari kwenda kwenye show za stand up pia.
No, yeah. So stand up comedy sasa hivi inaleta ugali vizuri tu mezani.
Kwa hivyo imetokea. Kabisa it's a success. Yaani imefikia kwenye level nzuri.
Imeshafikia level nzuri.
Kwa ingawa tu bado hatuna platform za kutosha, lakini pia hatuna wachekeshaji wazuri.
Mm.
Yaani wachekeshaji wazuri bado hatufiki 10. Yaani wazuri kabisa wachekeshaji very competent.
Kwa nini?
Hatufiki 10 kwa sababu bado kuna wengine ambao wanalewa na umaarufu, kwa hiyo wanaacha kuandika na kujifunza zaidi, wanafikiri kwamba ile it's enough, lakini no, it's beyond that.
Kwa maana ipi? Oh yeah. Mm. Comedian gani ambaye unamuona sasa hivi akisimama somewhere unasema yes, this is comedian?
Leonardo.
Leonardo.
Leonardo anafanya vizuri sana, lakini pia Kipotoshi.
Mm. Mm.
Kipotoshi anafanya vizuri sana.
Mnoma sana.
Noma sana. Ila Munga pia na MC Kisoli.
Mm.
Na Munga na MC Kisoli pamoja na nani wana akili. Ni watu ambao wanasomea masters.
Oh yeah.
Tena masters sio ya vitunguu, ya sanaa.
Just everything.
Ya sanaa hiyo. Kwa hiyo kama ukiongea na Kisoli kuhusu mambo ya sanaa, ana terminology za ndani zile za madokta.
Mm.
Wanafanya masters kabisa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hao wako vizuri, wanafanya vizuri. So currently yani kwa kweli vijana tunao, ingawa hawafiki kwenye level ile, lakini bado tunao.
All right.
Yep.
Kwa umezungumza mwanzo pale ulisema wewe, nilikwambia wewe ni mchungaji pia.
Mhm.
Kanisa lako inasemekana limekufa wakati lilikuwa tayari limeshasimama vizuri tu na ulikuwa ushaanza kupata waumini wa kutosha tu.
Yeah. Mhm.
Kulipatikana changamoto gani?
Okay. Kanisa si niseme lipo ingawa tukutane, lakini na watu tu ambao nawahudumia vizuri sana kwenye simu na kuzungumza nao, lakini tunakuja na ministry siku zijazo actually, ambayo tutakuwa tunazunguka kwenye sehemu tofauti tofauti.
Mm. Mm. No.
Kwa hiyo tu katika sehemu yetu ambayo kwa sababu tayari tuna sehemu Dodoma, lakini pia tuna sehemu Dar es Salaam, kwa sababu unajua tunakuwa na sehemu Dar es Salaam kwa ajili ya nchi nzima.
Mm. No, yeah.
Maeneo ya Goba, ukifika Goba njia 4 ukiwa unashuka chini huko.
Mm.
Kwa hiyo tuna sehemu ambayo tayari tumeshaweka tent na tunaweka tunamaliza tu vyombo vya muziki na baadaye watasikia. Na Dodoma pia tuna sehemu Swaswa kama unaenda Mpama.
Ah.
Umeona, ni sema tu kwa sababu watu wengi sana wanaulizia na sasa vijana, lakini kile mimi sio kitu ambacho nilijaribu kama naweza. Ni kitu ambacho Mungu ananitumia.
Ni experience.
Mungu mimi sina uhakika sana kama anapenda comedy zangu. Nafikiri alinipa comedy kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo sinaga uhakika kama anachekesha, kama anamchekeshaga Mungu, lakini Mungu nafikiri anapenda mimi niweze kuwahudumia watu.
Kupa comedy labda uingize ugali. Ukizungumzia kwenye masuala ya UMC, imewahi kutokea uliwahi kulipwa pesa kwenda kusimamia sherehe kama MC, alafu ikatokea maybe week before wakaambia bwana, ile sherehe haipo tena, wale ambao walitaka kufunga harusi wameachana?
Unajua ndoa kama ndoa huwaga ina mambo mengi. Huwaga ina mambo mengi.
Mambo yake.
Kwa hivyo kuna wengine ambao unakuta wanapanga kabisa, unajiweka vizuri, unajua itakuja kwenda, alafu baadaye unaona bwana yule mtu bwana hajaeleweka au homu wamefanya hivi na hivi. Kwa sababu unajua sasa hivi kuna vitu vingi sana. Kuna wengine ambao wanaoa kwa ajili ya tamaa, lakini kuna wengine ambao wanaoa kwa ajili ya maisha kabisa, ile kwenye kuingia vizuri.
Mm. Oh yeah.
So zamani mostly tulikuwa walikuwa wanatuambia sasa, sikia kwamba bwana unaenda unaeleza nyumbani nataka kuoa, labda namuoa Mwajuma, umeone, au naolewa na Thomas.
Mm.
Lakini Mwajuma na kila kitu kiko sawa, yani perfect kwenye kila kitu. Au unataka kuolewa na Thomas, perfect kwenye kila kitu, lakini bado wazazi watakuuliza anatokea ukoo gani?
Mm.
Umeone, alafu kama sio bwana anatokea ukoo wa fulani fulani, basi pale usiingie. Sasa unasema pale usiingie bila kuangalia tabia za huyu. Sasa wengine huaga akisharidhika na tunda Jaribu kuangalia mti ukoje au mzizi ukoje, umeone. Na sio vijana wengi mostly sasa hivi ndio jinsi tunavyofanya. Kwa hiyo mara nyingi huwa inatokea hivyo. Hasa unavyoondoka sasa ukiwa kama MC, ili usiingie cha kike, inabidi mtu akishasema nina sherehe tarehe 6, unaambia sasa nilipe kwanza. Sasa
Ili kama kuna issue nyingine hapo kati uzikatae kwa sababu tayari ipo.
kabisa, yani ukiwa unazikataa zile, ili hii hela itakusaidia kufuta machozi. Mambo yatakapokuwa sio mambo.
Okay, tukizungumzia kwenye swala lako la ndoa, mara nyingi umekuwa ukikanusha sana kwamba umeachana na shemeji Mena. Hii imekaaje? Kwa nini wewe unakataa? Alafu kuna story kwamba wewe umeachana na yule mwanamke kweli, sasa hivi hamko pamoja. Nini kinaendelea? To clarify leo, upo pamoja naye ama ni kweli mmeachana?
Lile huwa mimi napenda sana kuachia watu ulimwengu wa kubashiri.
Sisi tubashiri, mimi nimekuuliza wewe kama wewe ndio muhusika.
Ndo wanabashiri sasa, kwa sababu vile mara nyingi sinaona kwamba
Sawa, lakini ndoa ni ya kwako.
yani umeona
Sasa wa kuongea ukweli ni wewe.
Sasa mimi ni kumwambia nani?
Wa kutuambia sisi tunaokufuatilia.
Kuambia nyinyi kwa sababu ya nini sasa? Na wewe sasa nyinyi
Sisi ni shabiki zako sisi. Mimi hapa nasimama kama shabiki kwa sababu wanaokusikiliza ni mashabiki wanaokupenda.
sasa shabiki ananipenda,
Na walikuwa wanapenda muunganiko wa ndoa yenu.
yeye anapenda nini sasa zaidi?
Hawaoni sasa zile ule ukaribu wako wewe na mkeo haupo tena.
Yeye anakuwa anapenda nini zaidi?
Sisi tunapenda uwepo wako wewe kwenye ndoa ambayo ipo.
Sasa mimi nikiwa na uwepo wangu na huyo mke wangu, huwezi kuwa na uwepo, yani kujiweka vizuri na mke kwa ajili ya mtu. Inakuwa imeshakuwa fake. Yaani kusema bwana mimi nataka
Anyway, okay. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mko poa na waifu uko fresh.
yuko poa.
Nalea mtoto wenu safi kabisa.
Vizuri kabisa.
Anyways, kuna siku moja ulikuwa kwenye moja kati ya interviews, ukampigia simu shemeji kuwathibitishia kwamba mko sawa, yani kwamba hamko vibaya, hamna conflicts. Lakini namna ambavyo alipokea ile simu, alisema haya, wewe unasemaje? That was ile ilikuwaje? Yaani hii imekaaje? Alafu mko sawa. Kwa nini mkeo apokee simu akwambie haya na wewe unasemaje?
Ilikuwa nini? Kumbe ilikuwa nani? Mimi niliona sawa tu. Mimi niliona sawa. Yaani hapa ni simu yangu tu imezima, lakini ningempigia hata hapa.
Unanikwepa sana. Umezima simu makusudi.
Yaani sema, halo, haina ni chaji kweli.
Haina chaji. Ila ungempigia.
Ningempigia hapa hapa ungesikia. Kumbe ile alivyoitikia ilikuwa nani sana hivi.
Yaani mimi nilikuwa na doubt na vile ambavyo yeye alipokea ile simu. Alafu akasema, haya na wewe unasemaje? It's like kama vile hakutegemea kuona simu yako that time ama hamjaongea for a while. That day unampigia labda amepatwa na kamshtuko fulani, huyu naye anasemaje leo amenipigia?
Ngoja tu sasa tajari kama ikinani
Nini ambacho unatamani labda ningekuuliza alafu sijakuuliza na unatamani wananchi wafahamu ama wanaokusikiliza waelewe kuhusu hicho kitu?
kabla ya kufanya, I mean kabla ya
Pole sana.
kuwa, asante. Kabla ya kutoka, kabla ya kutoka hapa nilikuwa nani?
Ulikuwa nani na?
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nina kicelebrate sana na kuwapa heshima kubwa na salute kubwa sana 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 kwa walimu.
Oh yeah.
Kwa sababu kabla sisi tulipokuwa tunakuwa, tulipokuwa tunajaribu kuchagua career, yaani ilikuwa kwenye ndoto mtu utasema natamani kuwa dokta, natamani kuwa mbunge, natamani kuwa rais, natamani kuwa engineer, natamani si kurusha ndege, kuwa rubani. Umeone, ni watu wachache sana ambao walikuwa wanachagua kuwa walimu.
Kwa hiyo ulichagua kabisa kusema mimi nataka kuwa mwalimu.
Kabisa nilichukua kwa moyo wangu na walimu, yani it's a thing ambayo ipo ndani ya moyo wangu.
Na ikawa.
Na nasema ukishakuwa mwalimu wiki mbili tu wewe ni you are forever a teacher.
That's nice.
Kwa mimi I'm a forever a teacher. That's why najaribu kusimama kila ninapopata nafasi kuwapongeza walimu. Kuchagua kuwa walimu kwanza, kuchagua kuwa walimu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa walimu ambao sio tu wanawapa elimu wanafunzi, ila wanawapa maisha wanafunzi. Lakini kwenye kila career ambayo mtu anaitamani kuwa katika maisha yake, msingi wake ni mwalimu. Na ndio maana mchungaji atafundishwa na mwalimu, rais atafundishwa na mwalimu, mbunge atafundishwa na mwalimu. Umeone hata yule ambaye dokta anayemfanyia operation mwalimu amefundishwa na mwalimu.
Na mwalimu.
Na ndio maana walimu ndio watu pekee ambao sio tu serikali inawalipa, lakini ni watu ambao Mungu mwenyewe pia Anasimama kwa ajili yao, na ndio maana walimu wengi wataishi muda mrefu. Walimu wengi utaona wanaendelea kubaki wakiwa vijana.
Kweli.
Walimu wengi utaona pamoja na ugumu na madeni na shughuli za hapa na pale, lakini wanaendelea kusurvive kila siku na wanaendelea kuwepo. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki walimu, na kila tunapopata nafasi ya kuamka asubuhi tuwe na nafasi kubwa sana ya kuwaombea walimu, kwa sababu sasa hivi pia utagundua pia hata familia nyingi unakuwa na bidii tu ya kuleta chakula na nini, lakini mtoto analelewa na mwalimu. Umeona watoto ukiangalia katika muda wamekaa wako na walimu wao kwa muda mrefu. Mimi mfano mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam, yani nafikiri anatumia muda mwingi shule kuliko hata ninavyokuwa naye. Nampokea of course kesho kutwa iko Kongo hapo. Iko form 2 sasa hivi.
Okay.
Sasa toka nimpeleke Januari, atapata chakula, atapata malezi, lakini pia sio tu atapewa elimu, lakini pia atatengenezwa tabia.
Na huko ni kwamba yuko chini ya walimu. Malezi.
Umeona, yeye atatengenezwa tabia. Kwa hivyo walimu mimi nataka kuwapa shout out, na ndio maana nilitamani sana tuwe na jukwaa la walimu, kwamba kwa sisi ambao tupo kama walimu, lakini pia kwa walimu wenyewe sisi kama walimu tujaribu namna gani tunaweza tukainuana, kwa sababu kama tumeona ya kwamba watu wengine hawawezi kusimama katika upande wetu, basi sisi walimu kama walimu tukae kwa pamoja, tujue kwa nafasi sisi ambayo tumekuwa nayo, serikali yetu hii chini ya Mama Samia ambayo imekuwepo, mshahara ambao Mama Samia ametuongezea walimu, tuna nafasi kubwa ya kupeana pia.
Okay.
Pamoja na kuwa mwalimu, unaweza ukaanzisha labda kilimo, unaweza pamoja na kuwa mwalimu unaweza ukaweka ufugaji, pamoja na kuwa mwalimu unaweza ukawa na shule yako ya watoto wadogo nyumbani kwenu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa mimi pia mama yangu ni mwalimu mpaka anafariki nyumbani pale tulikuwa na shule ya watoto wadogo.
Akana tuition.
Kwa mwalimu tunaposimama tukamuondolea stress, mwalimu tukamwezesha. Hata watu ambao wanapeleka mikopo wanawalalia walimu, kwa sababu unakuta anaweza kumkopesha mwalimu njiwa alafu anamlipisha mwalimu ng'ombe, kwa sababu maongezi yanakuwa mazuri, maongezi yanakuwa mazuri, akija kutoa huyo mwalimu anakatwa mshahara kila unapoingia. Mimi nafikiri wajaribu kuwapa elimu nzuri.
Yeah.
Unaona, ndio maana nataka tujaribu kutengeneza jukwaa letu sisi kama walimu, ili tuweze kushikana sisi wenyewe, tuinuane sisi wenyewe. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kuonana na CWT kwenye chama cha walimu Tanzania pia, ili kupata nafasi pia kupita ama shule katika shule na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo najaribu kuangalia jambo kama hilo nilianzie kwa walimu wa Dodoma, kwamba walimu wa Dodoma wa kada zote, yote ambaye yupo hapa kwa mwalimu, tutawapa namba yangu, watajaribu kunicheki tuone namna gani sisi kama walimu tunaweza kusimama kwa pamoja tukafanya kitu kizuri.
That's very nice. Huo ni hicho ni cha mwisho kabisa ambacho mtu mzima Emmanuel aka MC Pilipili amemaliza nacho bwana.